Karibu katika mfululizo wa masomo ya siku 10 za maombi. Mada kuu ikiwa ni vipaumbele vya imani. Leo ni somo la pili, siku ya pili. Kichwa kinasema hatari ya kukosa nafasi kwa Mungu. Hatari ya kukosa nafasi kwa Mungu. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, asante kwa ajili ya neema yako. Tunapohitaji kutafakari somo hili, nena pamoja nasi katika jina lako Yesu, amen. Hatari ya kukosa nafasi kwa Mungu. Kitabu cha Marko 6:30 mpaka 32 anasema, na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari ya mambo yote walioyafanya na mambo yote walioyafundisha. Akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo, kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwepo nafasi ya kula. Wakaenda zao faragha mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Kujishughulisha ni jambo la muhimu sana katika dunia yetu. Jamii ya kisasa inaishi katika shinikizo la juu la matumizi ya kuwekea imani moja ndani yetu kwamba kadri tunavyojishughulisha sana ndivyo tunavyoheshimiwa zaidi. Na kujishughulisha imekuwa ni kiashiria cha bidii na shauku yetu ya kupata mafanikio ya kusonga mbele. Jitihada za dhati zimekuwa zikifanyika, kila mmoja amekuwa akijishughulisha kwa bidii sana. Tunaishi katika ulimwengu ambao uko busy. Watu tumezama katika shughuli mbalimbali. Huyu anakwenda huku, huyu anakwenda huku, huyu anafanya hili, huyu anafanya lile. Ulimwengu ambao umejawa na shughuli kubwa. Kila siku watu wamekuwa wakijishughulisha katika kutafuta riziki mbalimbali sehemu mbalimbali. Na jambo kubwa kabisa na pengine baya kabisa ni kwamba wengi wetu tumejishughulisha sana, hatuna nafasi ya kukaa karibu na Bwana. Na hili ndio tatizo kubwa. Tunafanya bidii sana katika mambo ambayo hayana uzima kabisa ndani yetu, na yale mambo yenye uzima wa milele tunakuwa tunayapa vipaumbele vidogo, tunayapa nafasi ndogo. Kwa hivyo tunatakiwa tuone ni kwa namna gani tunaweza kutimiza mambo mengi kwa ajili yake, mambo mengi ambayo Mungu anahitaji tuweze kuyafanya sana mapenzi yake. Tunahitaji kuwa wasimamizi wazuri wakati wetu, vipaji vyetu vitumike katika kumtukuza Bwana. Na inapendeza sana sana kujishughulisha kwa ajili ya Mungu, na wakati mwingine kupita katika mapito ambayo Mungu anatuongoza. Wengi sana wanakosa nafasi ya kukaa karibu na uso wa Bwana kwa sababu ya shughuli nyingi. Kuna hatari kubwa ya kukosa nafasi ya kuwa karibu na Mungu. Mambo ni mengi, shughuli ni nyingi, na kwa sababu tunatafuta maisha ambayo hatuyakuti, kwa sababu hakuna ambaye amelizika amekaa kwamba maisha yakuta. Kwa hiyo tunatafuta kitu ambacho hakipo, tunatafuta kwa bidii na hata tunakosa nafasi ya kukaa karibu na Mungu. Hili ni janga kubwa ambalo linaendelea katika ulimwengu ulioendelea, ulimwengu ambao uko bize sana katika maisha yetu. Haishangazi kuona kwamba Mungu kupitia maandiko matakatifu anatuita si tu kusimama, bali kutulia na kutembea sawasawa na mapenzi yake. Mungu anatuita kwa ukaribu mkubwa ili tuweze kuwa karibu naye. Mungu anahimiza watoto wake waweze kujua ni kwa namna gani wanaweza kukaa karibu na Mungu katika maisha yao. Katika ulimwengu ambao tunaishi, tunapaswa kuwa na nafasi ya kutafuta kuwa karibu na Mungu. Bize zote, shughuli zote, Kazi zote zisije zikafanya sehemu ya kutufanya tuweze kuwa mbali na kukosa nafasi ya kukaa karibu na Mungu. Tufanye mipango yetu vizuri, bidii katika kazi ifanyike, lakini tuwe na wasaa wa kukaa karibu na Bwana katika maisha yetu. Hatuwezi kuwa salama bila kuwa na muda wa kukaa karibu na Bwana. Unaweza ukatafakari kuhusiana na somo hili kwamba unatumia muda gani wa kukaa karibu na Bwana? Ni lini mara ya mwisho ambapo ulitoa muda wako kwa ajili ya kukaa karibu na Bwana? Ni lini mara ya mwisho ulitoa nafasi ili uende kuifanya kazi ya Bwana? Hilo ni jambo la kutafakari kwa kila mmoja na kuweza kuchukua hatua. Mjumbe wa Mungu anaongea katika kile kitabu cha The Desire of Ages ukurasa ule wa 360, anasema walikuwa wakiweka roho zao zote katika kazi kwa ajili ya watu, na hii ilikuwa inachosha nguvu zao za kimwili na kiakili. Ilikuwa ni wajibu wao kupumzika. Hapa tunaona ni kwamba tunapaswa kuwa na wakati wa kupumzika. Katika ulimwengu huu tusiichoshe akili sana, tusichoshe miili sana, tuwe na wakati wa kupumzika. Na ndio maana hata katika kanuni za afya zinasihi ya kwamba tuwe na nafasi ya kupumzika. Shughuli nyingi ambazo tunazifanya zinachukua nguvu kubwa na ufanisi wetu hata kiroho, na hivyo shetani anatumia uadui huu, anatumia mbinu hii kututoa katika upendo wa Mungu. Badala ya kuongezea vitu vingi zaidi kwenye kalenda yetu, hebu na tukusudie kupunguza na kutenga muda tulivu wa wakati maalum na wenye kuimarisha nafsi pamoja na Mwokozi wetu. Kwa hiyo pamoja na yote haya, tuwe na nafasi ya kutenga muda katika kunena pamoja na Mungu katika maisha yetu. Kwa hivyo somo hili linatukumbusha kwamba kuna hatari kubwa ikiwa tutakosa nafasi ya kukaa karibu na Mungu, ikiwa tutakosa nafasi ya kuweza kusikiliza sauti ya Mungu. Mungu atusaidie katika somo hili. Na katika maombi ya leo tunahamasishwa ya kwamba ni vizuri tukaomba, tuombe kama vile ambavyo wenzetu waliomba. Tunaona jinsi gani ya kwamba tuweze kuwa na nafasi ya faragha. Faragha ni mahali ambapo pana utulivu, pako kimya, panaweza kukupa nafasi ya kuisikia sauti ya Mungu. Uwe na faragha. Tunapaswa kuwa na faragha wakati fulani, sehemu ambayo ipo kimya, tunakwenda pale, tunasikiliza sauti ya Mungu. Mahali pasipokuwa na watu, unaweza ukaenda mahali fulani ambapo hapana pilika, ukapumzika hapo, ukaipumzisha akili na hata ukatafakari, na hivyo itakufanya uweze kuwa karibu na Mungu wako. Lakini pia tunapaswa katika maombi yetu tuwe na nafasi ya kuweza kutumia dakika kadhaa kwa ajili ya kuungama. Maungamo au toba inatufanya tuweze kumfanya Mungu aweze kuwa karibu zaidi na maisha yetu. Tunapotakasa mioyo yetu, tunapokuwa na toba ya dhati, Mungu anasamehe, na anaposamehe kunakuwa na njia iliyo wazi ya uhusiano kati ya Mungu pamoja na sisi. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, asante kwa somo hili. Tusaidie Bwana tuweze kuwa na nafasi ya kukaa karibu nawe. Pamoja na mambo yote tunayofanya, tuwe na wasaa wa kusikia sauti yako. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amen.